Kijana,
Salama bosi.
umeshapewa maelekezo yote kuhusu nyumba hii?
Ah, bado man.
Sasa na maelekezo machache ya kukupa. Sawa kijana? Sitaki mke wangu atoke nje na sitaki mtu yoyote kuingia ndani ya nyumba hii bila ruksa yangu. Iwe ni shoga yake, iwe ni ndugu yake aina yoyote, bila ruksa yangu. Unanielewa? Umenielewa vizuri? Na kwa kufanya hivyo utaishi maisha mazuri sana kijana. Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Rutama.
Rutama. Hilo ni jina la kikamanda. Fanya nilokuagiza, ule mema ya nchi. Endelea na kazi.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.
Toa loki. Wewe una simu ngapi? Una simu ngapi kipepeo?
Moja.
Simama. Epi. Epi. Njoo. Msachi huyu. Epi, nimekwambia msachi huyu.
Baisa, ndio tumefikia huku? Umefikia kiwango cha kutoniamini kweli? Sijategemea kama ingekuwa hivi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Vipi hali mwanangu?
Nzuri.
Tunaona unafanya fanya usafi kwa kufagia.
Ndiyo mama, kumesha kucha. Karibu.
Ah, kawaida mwanangu. Kwanza poleni na matatizo.
Tumeshapoa mama.
Nisamee tu mwanangu, si unamjua tena mama yako mtu wa majanga, kila kukicha hili ninakuja hili hili nakuja hili, ndio maana nimeshindwa hata kuja kuwaona.
Ah, usijali.
Ah, kwanza vipi uko mahakamani? Lini?
Kusema kweli, mimi hata sijui tunaenda lini, kwa sababu hata hajaniambia. Ametoka, ana siku ya pili hajarudi nyumbani, ila ameniambia kuna kazi amepata.
Amepata kazi? Sawa mwanangu, mamako ndo kama hivi nimekuja hapa nina shida. Nyumbani TV ile wameibeba. Wamechukua ile TV nadaiwa. Ujaji wangu mimi hapa nilokuja hapa. Kwanza bwana vipi kakuachia mzigo wangu?
Mzigo gani tena mama?
Mama, maisha hapa nyumbani kwetu tunajua sisi wenyewe. Alafu mama, mbona unapenda sana kumwandama kijana wa watu? Amekukosea nini?
Tena koma hapo hapo. Mpumbavu mmoja wewe. Hivi una akili kweli wewe? Unamtetea si ndio? Nakuuliza, unamtetea? Eti ndoa yenyewe mtu yenyewe ndoa. We, mbona mnaishi mpaka leo? Unataka kunichezea akili yangu mimi? Tena mwanzo na mwisho nisikusikie chochote unachokiongea hapa. Hivi una akili wewe? Hivi kweli mwanangu mimi au sio mwanangu mimi wewe? Sijapata kuona mtoto mjinga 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 kama wewe. Umenisikia nilivyokuambia? Sasa nisikilize kwa makini. Hayo masikio yako nisikilize. Ingia ndani, nipe kitu chochote cha thamani nikauze. Inuka sasa hivi nipe kitu cha thamani nikauze.
Hapana mama, maisha tunayoishi hapa hivi, unafikiria sisi tuna kitu cha thamani humo ndani? Tuna godoro na jiko na sufuria mbili tu, hamna kingine cha thamani.
Na unavyomtetea katu hamna kitu chochote humo ndani. Mimi hapa nimefuata pesa. Kwa sababu ujeuri wako ndio maana kwa nipe kitu chochote nikauze. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Mimi naenda. Akija mkwe wangu mwambie kabisa alikuja mkwe wako yule wa thamani wa nguvu. Na nikija hapa nikute pesa amekuachia au aniletee nyumbani. Umenielewa? Mimi naondoka.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi. Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo.
Madam. Madam. Madam.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Kuwa huru kwa kila kitu.
Asante. Kipepeo, leo nimeona nikufuate nyumbani kwenu.
Kipepeo, nilikuomba unisaidie kumbadilisha kakaangu, lakini sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Amebadilika, amekuwa kama mnyama. Sasa hivi amekuwa anatoka usiku sana. Unajua, afadhali mwanzo alikuwa ananisikiliza. Sometimes hata nikiongea naye haelewi chochote ninachomwambia. Tena amekuwa mkali kwangu. Kipepeo, naona hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wa kakaangu. Naona anajiingiza pabaya sana. Kwa nilikuwa nakuomba nisaidie.
Epi, kuhusu hilo ondoa shaka. Kila sababu ina sababu yake. Huenda anachokifanya hichi baadaye atakuja kukiacha. Na hakuna kitu ambacho hakibadilishiki. Ni kitendo tu cha kumwomba Mwenyezi Mungu. Yule ni mtu mzima anajitambua. Kwa hiyo anachokifanya anakielewa. Atakuja tu kubadilika. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Sawa Kipepeo, nitashukuru sana kama atabadilika kabla halijampata lolote baya.
Na imani tu atanisikiliza na atabadilika. Wewe ondoa stress kwenye moyo wako. Alafu Epi, nilikwambia toka mara ya kwanza, unatakiwa uwe na mtu wa kukubadilisha mawazo, kwa sababu kuwa na mahusiano kunatengeneza kitu. Hivi kukaa mpweke mwenyewe, kumwaza kaka yako, pia inakuwa haikusaidii. Uwe na mtu. Na kila nikikutajia tu hivyo unaanza kuogopa. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo inabidi uwe naye tu. Sawa.
Sawa.
Chuma mdogo wangu kama unavyokiona ndio iko hapo, kimekaa kinasubiria tu kama nyie. Yaani usicheke na mtu aina yoyote. Kichwa mkwanja, kichwa mkwanja hivyo yani. Yule chizi ambaye alikuwa anakaa naye, yani nimeona mdogo wangu kabisa, lakini kwa vitu alivyokuwa ananifanyia, yani hata kidogo. Yani hata nimuone hapo, nakaa vile sio nimekutana na jibu la aina gani. Kwa hiyo mdogo wangu kama ninavyokuambia, kichwa pesa, kichwa pesa. Mimi kila mtu mwenzio mdogo wangu, lakini katika pesa hakuna undugu. Sina nielewa.
Kwanza dada Safina, kwa hilo swala ondoa shaka kabisa. Mimi naomba tu niamini. Mimi sinaga mbambamba. Kwanza sicheki na yoyote kama unavyosema. Kichwa hela, kichwa hela. Kwanza jambo ambalo lipo kichwani hapa, dada yangu nenepe kwanza. Na mimi ndo nifuate.
Na sio mimi tu, hata wengine watanenepa. Mama mdogo wangu sio kwa nyama hizo. Unajua umeumbika. Yaani nikikusama, yani nakusaminisha tu hapa kila nikikuangalia. Nasema hapa kweli hela ipo. Kwa hiyo mdogo wangu, yasiwe tu maneno akaishi hapa hapa. Kama tulivyoambizana hapa, tulivyokubaliana. Pesa mbele, tamaa nyuma. Sina nielewa. Sina mengi mdogo wangu, ndo hayo tu.
Aya sasa dada Safina, basi karibu.
Haya mdogo wangu, kula vichwa, enjoy life.
Aya.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mkuu, tumeongea mengi sana, tumeongea mengi, umenikumbusha, umenirejesha, ila mkuu, kuna kajambo hujagusia. Yeah. Nikahisi labda utakakumbuka kajambo kenyewe. Mkuu, kifungo nimemaliza mkuu, ningetamani unifungulie koki kidogo nianze kula mema ya nchi mkuu. Ujue
Kijana, eh? Nakupeleke moto?
mkuu kuwa na pesa alafu mema ya nchi ufaidi. Tunda la Adamu.
Ah, unajua kijana shababi, kwa hiyo nilijua tu kwamba muda ukifika wewe mwenyewe utahitaji, ila usijali. Ah, nitaenda kufanya mambo kutokana na kifungo chako. Na mambo yatakuwa mazuri.
Mkuu na hela, nakula vizuri, protini nyingi. Kwa hiyo ni kifungo kirefu, miaka 2 mkuu, nilikuwa naona kama niko jehanamu.
Utapeleka.
Ah, nashukuru sana mkuu. Kama najiona hivi kwenye 6 kwa 6. Nabadilisha hoteli.
Acha wewe.
Niko Zenji, Dubai.
Alafu na pesa unayo.
Nashukuru sana mkuu wangu.
Hilo limeisha hilo. Ila sasa usisahau, fanya kote huko, peleka moto kote, usije kumgusa mkeo. Sawa?
Naam.
Zingatia hilo.
Naam.
Sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Blaza mkubwa, mi msara ukisema kwamba umeisha, mimi kazi tena staki. Masuala gani tena kama haya? Mi kazi tena staki.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Kwani huu ndo mchongo wako wa kwanza kuupiga wewe? Au katika harakati zako hii ndo kosa kubwa au mistake kubwa leo kuifanya kwenye maisha yako? Mistake zinatokea kwenye kazi, mistake zinatokea kwenye maisha. Na ikitokea mistake kwenye maisha, sio kufanya wewe yakimbie maisha. Cha msingi ni kuiangalia hiyo mistake unaisolve vipi mdogo wangu. Hii iliyotokea kwenye maisha yetu au kwenye harakati zetu, hii ni kama mission imefeli tu. Lakini sio mission ya kukufanya tu kwamba eti leo wewe uniambie kwamba eti unataka kujitoa kwenye namba kama namba. Kirahisi rahisi tu. Unajitoaje kwenye namba kama namba sasa?
Sasa blaza, tunafanyaje? Na issue yote nadhani unaiona ilivyokuwa.
Hapa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba hiyo pesa tunairejesha kwa hiyo mshamba mmoja ambaye ametuletea hii mission kuwa ngumu. Hebu ngoja nikuulize swali moja. Tushafanya michongo mingi, tushapiga mishindo mikubwa sana ya pesa kwa watu mbalimbali, viongozi wa serikali, wa nchi na chama. Tushawapiga sana. Una akiba shilingi ngapi uliotunza ndani mwako?
Blaza, mimi ndani nina laki tu.
Laki. Yaani tunapiga mishindo mpaka milioni 9, milioni 10, unatunza laki ndani. Okay, sawa. Anyway, ni mdogo wangu. Siwezi nikamwachia mtu yoyote, siwezi nikakususa, nikamnunia mtu yoyote, nikakutenga, nikakuacha, nikakukimbia. Siwezi mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu mimi. Sasa cha kufanya hiyo pesa mimi nailipa. Ila kwa sharti moja tu. Sharti hili, baada ya mimi kulipa hiyo pesa, mchongo tutakaoufanya, misha tutakaoifanya, kiasi cha pesa kitakachopatikana utapata 0.1%. Sio, unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa blaza. Inabidi tu ifanye hivyo.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Haya bana, kazi njema. Ila na wewe hii kazi uliopata sasa hivi unakaa sana, tofauti na ile mwanzo.
Mwanaume yoyote man, lazima awe mpambanaji. Hakunaga kazi rahisi rahisi kwa bad man. Ha?
Lazima nikomae ili niingize tonge mdomoni.
Sawa. Na Mungu akutangulie huko unapoenda.
Ehe, afadhali nimekukuta babangu. Kila nikija hapa sikukuti, naambiwa upo.
Shikamoo.
Mahaba vipi hali?
Wazima, shikamoo.
Mahaba. Ndo natoka nini babangu? Amekuachia mzigo wangu.
Mzigo gani tena mama?
Nima mwanangu, si hela mzigo gani tena?
Mimi sina hela.
Una hela? Yaani mwanangu, mahali yenyewe 5,000 tu. Mima mwanangu, mahali 5,000 tu mumeo katoa. Kweli mnashindwa kunisaidia? Mimi anipe nani msaada kama sio nyinyi wanangu?
Lakini mama, mbona upo hivyo?
Nakufanyia nini?
Yaani mama, yaani mara 10 mamangu mdogo ndo angekuwa mamangu mzazi.
Unasemaje?
Ndiyo mama, ni mara 10 ningezaliwa na mamangu mdogo, lakini sio wewe. Ndo mambo gani hayo unanifanyia lakini?
Mima, mimi ni mama yako, hata ufanyeje? Mama ni mama tu. Unajuta kwa ajili nimekuzaa mimi? Yule unajua ni mdogo wangu. Yule mama yako mdogo, mimi ni mama yako mzazi. Hata ufanyeje? Mama ni mama, sibadilike hata siku moja. Sasa ujinga anakutia mama yako mdogo, upumbavu anakutia mama yako mdogo. Sasa hapa nilipo sasa natoka namfuata. Ananijua. Kwani hajui ngoma yangu? Sasa namfuata afu atajuta kuzaliwa.
Hivyo una akili au matope ma? Ha? Yule ni mamako mzazi. Yule ndo amekuweka wewe tumboni miezi 9. Hutaki kumwambia maneno kama yale. Umeniuzi sana man. Kuna wenzako kama wewe wanatamani hata leo wewe wanaongea na wazazi wao. Washawazika man. Mama yako ndo kila kitu man. Mama yako hata awe kichaa, huyo ni mama yako man. Mama yako hata awe mlevi vipi man, huyo ni mama yako man. Usimdharau mama yako kwa sababu ya mapungufu yake. Mimi hapa ananiumiza sana. Huwezi ona nimemjibu vibaya kwa sababu yule ni mzazi wako man. Nikimjibu mimi yule vibaya nimekuumiza na wewe. Umenikosea sana. Umenizalilisha man.
Luta, begi lako.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa.
Nadhani unakumbuka ulikuja na mume wako, ulikuwa umechoka, sura yako ilikuwa ina nuru. Umejiona sasa hivi? Sasa hivi unapendeza. Yaani popote unapopita lazima ujue kwamba mwanamke kapita. Na nikawapa masharti na ukasema kwa kinywa chako utatimiza. Asa uje mapema hivi. Kumbuka niliwaambia miaka 15. Sasa hivi ndio kwanza mwaka wa 3. Ila maisha yamebadilika. Sawa. Afu hapa kati mkakosea tena masharti kabla ile ya mwanzo hajaisha. Kwa hiyo basi hii hali lazima iwe endelevu mpaka pale nitakapoona kwamba mambo yenu yako sawa. Unanielewa?
Lakini kwani huwezi kubadilisha? Mimi nimechoka na haya maisha, nimeichoka hii hali, mimi sitaki tena kuendelea.
Hutaki kuendelea?
Huwezi kuvunja agano. Na ukilivunja agano kati ya wewe au mmeo anaweza akafa.
Na mimi nahitaji kuitwa mama. Nahitaji kuishi maisha kama wanayoishi watu wengine. Nyumba ni kubwa. Nipo mimi tu na mume wangu. Hakuna mtoto hata anaosema mama, anaosema baba. Tuache mimi na mume wangu, tuendelee na maisha yetu. Mbona tumesha kufanyia vya kutosha? Na mimi nahitaji kukutana na mume wangu, nilale na mume wangu, nifurahie.
Basi acha maisha yaendelee, uendelee kuwa juu zaidi. Ili agano halivunjiki kirahisi. Sawa? Okay, anyway, nadhani muda wangu hauruhusi kuwa hapa. Acha niondoke.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, nitaishi. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Francis Gumbwa. Sijui utakuwa unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Epi.
Hao, Happy. Jina zuri sana. Samani kwa kusimamisha eneo kama hili hapa. Sijui unaweza ukanipa hata dakika 2 au 3 za mazungumzo na wewe. Kwanza nilikuwa nataka kukukaribisha katika kanisa letu. Siku ya Ijumaa kutakuwa na ibada maalum kabisa kwa ajili ya sisi vijana. Na hiyo ibada itakuwa inazungumzia maisha ambayo tunaishi sisi vijana. Kwa hiyo itakuwa ni vema na itampendeza sana Mwenyezi Mungu kama utafika pale katika kanisa letu tukajumuika nasi katika ibada.
Asante sana. Kwani wewe unasali kanisa gani? Na liko wapi?
Mimi nasali kanisa ya TAG. Lipo hapa kwa diwani pale juu. Sio unafahamu diwani wa mtaa huo?
Ah, pale nilishawahi kupita ila sio kwamba napafahamu sana.
Karibu sana, kwa sababu wanasema kwamba vijana ndio watu wenye nguvu wa kujenga taifa na vijana ndio watu wenye nguvu wa kulijenga neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo mimi kama kijana nimefurahi kuonana na wewe. Pia ningependa kuwa marafiki sana na wewe kama utojali, kwa sababu imeandikwa kwamba wawili wakipatana na mimi nipo kati yao. Kwa hiyo itakuwa ni busara kama utaweza kuchukua namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Utasevu Chris.
Sawa, asante. Basi mi ngoja niende maana nawahi sokoni.
Sokoni. Sawa. Kuna sehemu nataka niende kuzungumza issue ya ibada kidogo. Ningekuwa nipo free ningekusindikiza.
Asante.
Mkono wa Bwana ukuongoze pia.
Amina. Na kwako pia.
Asante sana.
Shikamoo ma.
Marahaba mwanangu, umetoka wapi huko?
Nimepita kuna njia nimetembea kwa nilikuwa natafuta shortcut nafanya kazi hapo mbele ma.
Ah, kazi kwako ni maeneo haya? Ah, sawa mwanangu. Ah, bora tumekutana. Mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu mwanangu, kama utojali. Naomba ushirikiane na mwenzako. Unajua Mima kashakubali moyo wake kuendelea kuwa na wewe kama mume wake. Na wewe naomba kijana wangu, fungua moyo, mshirikiane, mfanye maisha na mwenzako kwa pamoja. Haba na haba wanasema inajaza kibaba. Ukifungua moyo wako, unachokipata huku na atakachokihangaikia mwenzako kule, mkikichanganya mnapata kitu kikubwa. Fungua moyo wako mwanangu.
Nisikilize mama mdogo ma. Mapenzi ni hisia. Mapenzi sio propaganda za siasa.
Haya, kazi njema.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ah, jamani, mimi ningependa kujua kwamba tumefikia wapi.
Kwa mimi kuna mtu ambaye nimempata, nadhani tutafanya naye kazi vizuri.
Sawa. Dada Kipe,
Mi kwa upande wangu kazi zangu zinaenda poa kabisa, kwa sababu yule mtu naanza kumuingiza kwenye reli, japo hajakaa sana, sema na imani atakaa sawa. Kwa upande wangu limeisha hilo.
Wewe tena hujai kufeli. Ah, mimi unajua ningependa tufanye kazi kwa umakini sana kwa sababu tusimwangushe mwenzetu. Umeona? Isitoshe tuwe makini sana kwa huyo mtu ambaye unaotaka kwamba tufanye naye kazi, kwa sababu asije akajua kwamba sisi ni nani. Yaani yeye achotakiwa kuja kwetu tuwafanyie kazi na akishamaliza apewe lake aondoke. Tuwe makini tu kwenye misheni yetu ili mradi watu wengi wasije kujua kwamba sisi tuna kitu gani ambacho tunachokifanya.
Limeisha hilo.
Ah, kabisa. Na mimi nitakuwa na furaha sana tukikamilisha misheni kama hizi.
Basi sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mima, mi nafikiri ungekaa tukaongea.
We sema tu nakusikia hata hivyo.
Ah, majibu gani au unanijibu mimi eh? Au bado una hasira?
Mimi nimekwambia ongea na kusikiliza. Ningekuwa na hasira ningesimama hapa.
Sawa, tuachane na yote. Vipi kuhusu mimba?
Mimba yako? Mbona mimba yako ishaharibika zamani tu?
Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba.
Hivi sasa nina mpango wa kumbebea mimba mume wangu.
Kwa hiyo ina maana ulivyokuja naye pale mlikuja kunichola, si ndio? Mlikuwa tayari mna ajenda zenu ambazo mmeshazipanga. Lakini kwa nini unakuwa hivyo Mima? Mbona mwanzoni haukuwa hivyo?
Nisikilize Kevi. Wewe yule ulishaniambiaga ni mume wangu. Kwa namheshimu kama mume wangu.
Lakini Mima, hebu fikiria hata ungekuwa ni wewe kwenye mazingira kama yale, eh? Isingekuwa virahisi wewe kukubali. Yule jamaa kajitambulisha kabisa kwamba yeye ni mume wako, mmefunga ndoa ya mkeka. Unategemea mimi ningekubali haraka haraka kiasi hiko?
Kevi, mbona nilikwambia tu mara nyingi mimi yule nilikuwa sina mahusiano naye, na ulinikatalia kata kata na ulinipa maneno ya kejeli.
Hata mimi nilifikiri ningekuelewa. Nimeamua tu kumove on. Kwa niache na maisha yangu. Wewe ulinikataa na uliniambia mimi malaya. Sasa vipi kurudi kwa malaya? Kuna kitu umekiacha?
Ilikuwa ni hasira tu, ndio maana nimekuambia tuachane na yale yaliyopita. Hebu tuangalie sasa hivi tuko wapi, tunataka kufanya nini? Eh?
Wewe ulisema tajiri wewe. Nenda kawafuate matajiri wenzio. Mimi niache na maskini mwenzangu.
Lakini Mima, tuna nafasi nyingine ya kutengeneza upya. Sawa?
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.